Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, kiukweli moja kati ya kitu ambacho watu wengi sana waliweza kufurahishwa nacho siku ambayo siku ya jana, by the way, hizi video zimeanza kupostiwa sana siku ya jana. Diamond Platnumz alipoingia pale kwa Haji Manara, alipoingia pale kwa Haji Manara na alipofika pale hapo alikuwa ametokea kushuti bwana, alikuwa location huko anashuti. So baada ya kumaliza chapchapu akaingia kwa Haji Manara kuungana kwa pamoja, kwa sababu Haji Manara bwana alikuwa anasherehekea siku 100 tokea Manara TV izinduliwe. Unaona bwana, sasa Diamond Platnumz pia akashiriki pale, akawa miongoni mwa watu ambao walifika pale, na of course kulikuwa na watu wengi, mastaa mbalimbali walikuwepo. Hamisa Mobetto kwa mara ya kwanza wakakutana na Diamond Platnumz uso kwa uso, na mtu ambaye aliwakutanisha ni Haji Manara. Kwanza hicho kitu watu wengi sana wameweza kukizungumzia kwamba bwana uso kwa uso Haji Manara kwa kukutanisha Hamisa pamoja na Diamond Platnumz baada ya muda mrefu kwelikweli. Watu wanaamini hata walikuwa labda hawakutani, lakini kutokana na Haji Manara manake akawakutanisha hawa watu kwamba Diamond na Hamisa Mobetto ni miongoni mwa watu mashuhuri waliohudhuria sherehe fupi ya Manara TV kutimiza siku 100 tangu ianzishwe rasmi. Huyu akaja akasema kwamba anasema kwamba muombe sasa na pesa matumizi papo hapo bila kuchelewa, kwamba bwana Hamisa Mobetto inabidi amuombe bwana Diamond Platnumz pesa matumizi chap chap, kwa sababu amekutana wote katika hilo tukio, manake Diamond Platnumz amwachie kibunda pale. Haya, ukiachilia mbali na hivyo ni kwamba pia kulikuwa na issue hii ya Diamond Platnumz kukutana na OMMYDIMPOZ kwa mara nyingine tena toka urafiki wao ufe, wakaingia kwenye bifu na nini, na walikutana kwa Haji Manara. Haji Manara aliwakutanisha. Kwao wanasema mimi ni rafiki yangu, lakini pia rafiki zangu na wana rafiki zao. Kwa hiyo maana yake wale rafiki zao inawezekana wakawa ni maadui zangu, lakini kupitia wale marafiki zangu tukakutana na maadui zangu. Kwa hiyo ndo kitu ambacho kilifanyika. Haji Manara ni rafiki wa Diamond Platnumz, lakini pia Haji Manara na marafiki wengine ambao ni wakina OMMYDIMPOZ. Kwa hiyo maana yake OMMYDIMPOZ na Haji Manara ni marafiki, Diamond na Haji Manara ni marafiki. Wakakutana wao walikuwa ni maadui, lakini kupitia Haji Manara uadui wao nadhani uliisha. Na hapa bwana watu wanasema kwamba uso kwa uso Diamond na OMMYDIMPOZ kwenye siku 100 za Manara TV, na wamekumbatiana kwa mbwembwe na bashasha. Tuangalie jamani hapo video. So kama ambavyo tumetoka kuangalia, huyu akaja akasema mimi nashangaa tu hizo nywele zimekaa kama utumbo wa ndama. Huyu akaja akasema tatizo wa Tanzania hamjazoea kizungu. Kwa sababu kwamba Asake alichobakisha ni kujisifu utajiri wake feki na kuiga staili za wasanii wa nje basi, lakini mziki ushamshinda. Kwa sababu kwamba na wewe ulichobakiza ni kumfuatilia tu ili baadaye uumie. Hebu pambana na mvuta bangi mwenzio. Yakaja akasema huyu kajaribu kumuiga Quavo Hancho, lakini wapi? Yule mwanaume kwamba yule mwanaume bwana, okay. Kwa sababu kwamba mbona ya kinafiki kabisa. Hii hebu angalieni vizuri, hajamkumbatia kwa muda mrefu kama alivyowakumbatia wengine. Kwa sababu kwamba acha uchawi wewe. Kwa sababu kwamba hawakuishia hapo tu, walienda kukaa sehemu nyingine pia wakazungumza wakiwa wawili tu. Unaona bwana. So huyu hapa anasema kwamba Diamond Platnumz pamoja na OMMYDIMPOZ hawakuishia hapo tu kukumbatiana hivyo, lakini pia walitoka na wakaenda kuzungumza. Huyu hapa anasema wakiwa wawili tu. Kwa sababu kwamba Ommy ni mtu wa kukunja sana. Imagine OMMYDIMPOZ na Simba. Oya, dude la dunia kabisa. Okay. Huyu mwingine pia akaja akasema kwamba washatoaga ngoma hawa. Mwingine pia akaja akasema OMMYDIMPOZ ana heshima sana. Kanyanyuka na kumpa besti yake wa kitambo kimkono. Unaona bwana. So yeah. Kwamba OMMYDIMPOZ amenyanyuka kwenye kiti na akamsalimia besti wake wa kitambo nini, fresh fresh, maisha akaendelea. Of course angekuwa labda ni mtu mwingine na nini, angeendelea tu kukaa kazinda na nini, unajua zile. Yakaja akasema Baba Levo alitaka kufungua domo lake hapo, kwa sababu kwamba kama Quavo hilo lichibu.
Yakaja akasema Asake wa Tandale akitokeza sehemu lazima watoto wazuri waitike bila kuitwa. Yakaja akasema hakuna usalama kwa sababu kwamba mbona OMMYDIMPOZ akafurahi sana. Yakaja akasema kwamba ana ile true love na rafiki yake, yaliyopita si ndwele bali wanaganga yajayo. Kwa sababu kwamba Baba Levo kama Onesimo tu. Kwa sababu kwamba sijui tuachie ngoma na Simba ya Simba na OMMYDIMPOZ, vipi wadau? Kwa sababu kwamba anasemaje? Anasema OMMYDIMPOZ na Nasibu ni ndugu waliotengana kwa muda mrefu tu, na sasa ni ndugu walioonana tena, maisha yanaendelea, hawana bifu hata kidogo. Kama mnabisha sawa. Ilikuwa ni mipango ya michakato ya pesa. Unaona bwana. So ya huyu hapa anadai kwamba walitengana na nini, lakini yoyote ni kwa sababu tu ya kujitafuta katika kupata riziki. Huyu akaja akasema hapo OMMYDIMPOZ alikuwa hajiamini kabisa kama ni Simba kweli. Huyu akaja akasema hii ndio maana kwamba ya wasanii wakubwa. Huyu akaja akasema kwamba hizo nywele jamani, kwa sababu kwamba Simba aka Rasta. Huyu akaja akasema Simba mtu sana ise, kwa sababu kwamba chawa Baba Levo, kwa sababu kwamba kuna cha kujifunza hapa, kwa sababu kwamba mimi nilijua ni Quavo Hancho. Huyu akaja akasema ila kuna kaukweli ndani yake japo we ni mbea, kwa sababu kwamba hamna maelewano mazuri hapo mpaka leo hii. Huyu akaja akasema Chibu Quavo, okay. Huyu akaja akasema mimi nilikuwa natamani sana hawa watu wapatane, kwa sababu kwamba lile jini kwenye Predator ya Arnold. Huyu akaja akasema kwamba Diamond Platnumz kamuiga Nagwa OG nywele zake. Huyu akaja akasema I love it, kwa sababu kwamba kwani walikuwa hawaonani uso kwa uso, kwa sababu kwamba sijawahi kumpinga Diamond Platnumz, kwa sababu kwamba hizo ni nywele ama kamba. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.